Viongozi, ndugu wananchi, ikifika Oktoba ndani ya jimbo la Mwera tuna kura zetu hizi tano, tuhakikishe tunampigia kura Mama Samia Suluhu Hassan, tunahakikisha tunampigia kura Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Akinadi sera katika ufunguzi wa kampeni, mwenyekiti wa CCM katika mkutano uliofanyika huko uwanja wa Garagara Mtoni Kidatu mkoa Mjini Magharibi Unguja, ndugu Talib Ali Talib amesema jimbo hilo limefanyiwa haki kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na viongozi wa chama hicho pamoja na maendeleo yaliyoletwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, sambamba na kusisitiza suala la amani na utulivu katika jimbo hilo ili kuweza kuleta maendeleo makubwa nchini.
Tunathubutu kusema kwamba jimbo la Mwera limefanyiwa haki kabisa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona jinsi rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi maendeleo aliyoyaleta ndani ya jimbo hili la Mwera. Mwera ilikuwa sio hivi sasa hivi ilivyokuwa, na tunatarajia zaidi, lililokwisha linakuja kubwa zaidi ndani ya Mwera. Tumeona kwamba jinsi rais wetu mpendwa Dr. Hussein alivyoipitia Mwera yote kwa kuiangalia nini atafanya kwa miaka 5 inayokuja. Sio kupita tu, wataalamu wamepita ndani ya jimbo la Mwera kuangalia miundo mbalimbali ya barabara, wameangalia miundo mbinu ya maji, wameangalia miundo mbinu ya shule. Tunafahamu jimbo la Mwera lina shule ya ghorofa, jimbo la Mwera limekarabatiwa shule zake zote zilizokuwepo ndani ya jimbo hili la Mwera. Lakini haitoshi, vinakuja vitu vipya ndani ya jimbo la Mwera. Kwa hiyo ndugu viongozi, tuwe makini sana na tuwe tahadhari sana. Dr. Mwinyi katika sera zake kubwa anazungumza katika nchi hii, anataka amani na utulivu. Kwa hiyo tuwe tu watu wa amani na utulivu na ushirikiano ndani ya Mwera. Tukiwa na amani na utulivu ndani ya Mwera, ndipo tutampa fursa kubwa sana Dr. Mwinyi kuleta maendeleo makubwa sana. Wapo wanaosema jimbo la Mwera lao, wapo wanaosema jimbo la Mwera watalichukua. Wana vigezo gani? Wana sababu gani za kuchukua jimbo la Mwera?
Naye mbunge wa jimbo la Mwera Suleiman Mohamed Rashid amesema tayari washakubaliana na serikali katika miundombinu ya barabara ambayo itaweza kuunganisha mji mzima.
Katika eneo la miundombinu tayari tumeshakubaliana na serikali kutujengea barabara zetu tatu ambazo tunatumai zitaendelea kuunganisha jimbo letu. Barabara ya kutoka Jeshini kwenda Kijundu, lakini Jeshini kwenda eneo la Makaburini kupitia msikiti Mariam ambayo inapita katika eneo letu la hospitali. Lakini sambamba na hilo tunakwenda kuunganisha wadi ya Mtoni Kidatu na wadi ya Kianga. Tunakwenda kujenga barabara kutoka shehia ya Chemchem pale katika skuli ya Imrat mpaka katika shehia ya Masingini. CCM oye! Leo wana CCM tumekutana hapa. Mimi kwa sababu ya muda tutaendelea kuyasema mengi katika mikutano yetu, tutaendelea kuyasema mengi katika mikusanyiko yetu katika maeneo yetu. Lakini nitaomba nitumie fursa hii kwa heshima na taadhima. Wana CCM katika jimbo la Mwera tunayo kila sababu ya kuendelea kumwamini na kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Aidha, mwakilishi wa jimbo hilo ndugu Mihayo Juma Nunga amesema wamefanya mkutano na kukutana na wazee mbalimbali pamoja na vijana na kuahidi utayari wa kufanyia kazi yale yote walioambiwa.
Siamini mengi ya tayari yameshazungumzwa, lakini nyinyi ni mashuhuda. Ndani ya siku 13 hizi tulikuwa wote ndani ya wadi ya Mtoni Kidatu. Tumepita nyumba hadi nyumba, tumefanya mikutano ya zoni, tumekutana na wazee kutoka shehia zote mbili, tumepita ndani ya maskani, lakini pia tumekutana na makundi ya vijana. Yale ambayo mmetueleza, mmetuelekeza, tumeyapokea na ahadi yetu kwamba tuko tayari kuyafanyia kazi. Nikuombeni itapofika siku ya tarehe 29, na bahati nzuri uwanja wetu wa kupigia kura ni huu wa Garagara, msisahau kuichagua Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.